Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ya kimichezo, na leo nikwambie tu kwamba kwenye michezo mitandao imechafuka mara baada ya ripoti mpya kutoka ikionyesha kwamba Young Africans wamepiku Simba kwenye viwango vya ubora barani Afrika kwa mujibu wa mtandao wa unaoitwa International Federation of Football History and Statistics, kwa kifupi unaweza kusema IFFHS. Sasa mtandao huu umetoa orodha ya klabu 20 bora barani Afrika ambazo zinafanya vizuri kwa maana ya barani Afrika. Sasa kwenye hiyo orodha unaona kwamba Young Africans wamechukua nafasi ya tatu, juu yao wakiwepo Wydad pamoja na Al Ahly, huku duniani Young Africans wakishika nafasi ya 63. Sasa nikutajie tu hizo klabu 10 za juu ni kwamba ya kwanza ni Ahly, Al Ahly Sports Club ambao duniani imeshika nafasi ya 6. Namba 2 ni Wydad Casablanca ambayo duniani imeshika nafasi ya 51. Ya tatu ni Young Africans duniani imeshika nafasi ya 63. Ya nne ni Pyramids Football Club ya duniani imeshika nafasi ya 73. Namba 5 ni Mamelodi Sundowns duniani imeshika nafasi ya 79. Ya sita ni FAR Rabat duniani 79. 7 Raja Casablanca duniani 89, huku namba 8 Afrika ikiwa Zamalek duniani ya 95, huku pia namba 9 ikiwa CR Belouizdad duniani ikiwa ya 97, huku USM Alger ikishika namba 10 Afrika duniani ikishika nafasi ya 121, huku Simba wenyewe wanashika nafasi ya 12 wakitanguliwa na Esperance. Simba wenyewe ni nafasi ya 131, Esperance yenyewe ni nafasi ya 127 duniani. Nadhani utakuwa umenipata hapo. Nimekusogezea hadi namba 12 hapa ili uweze kujua pia Simba kwa nini ameshika hiyo nafasi na nani ni mtangulizi wake. Sasa orodha hiyo, takwimu hizo za International Federation of Football History and Statistics imeibua mjadala mzito, lakini ukweli ni kwamba kitendo cha Young Africans kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita imebeba sana kwenye takwimu nyingi sana barani Afrika. Hata ukiangalia hivi sasa pia CAF wenyewe wametoa orodha ya klabu 10 bora ya mwaka kwa mwaka 2022-2023 na Young Africans wameingia kwenye hiyo orodha, huku Simba wao wakiwa hawapo kabisa kwenye hiyo orodha. Kwa hiyo unaweza kaona hapo wanasema kwamba no research no right to speak. Ukitaka kubisha unakuja na takwimu halafu tunaenda sawa.